Mnamo tarehe 27 na 28, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukiongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tumeshuhudia mkutano mkubwa wa nishati uliofanyika hapa jijini Dar es Salaam. Mkutano huo unakukutanisha viongozi wakuu zaidi ya 20 kutoka nchi mbalimbali barani Afrika na wadau kutoka sehemu mbalimbali hapa duniani kama vile Ufaransa, Benki ya Dunia na sekta zingine nyingi hapa duniani. Dhamira ya mkutano huo almaarufu kama Azimio la Dar es Salaam ni kuhakikisha wanasambaza umeme kwa vijiji zaidi ya 300 ambavyo havina umeme barani Afrika.
Kukamilika kwa azimio hilo ni kuhakikisha uwepo wa matumizi ya umeme na matumizi ya gesi, haswa kwa mama wenye kujishughulisha na biashara ndogo ndogo kama vile mama ntilie. Je, watanufaika vipi na matumizi ya umeme na matumizi ya gesi?
Kwa majina naitwa Emiliana Thomas, ni mfanyabiashara Mbezi kwa Yusufu, napika chakula. Kuwepo unaweza ukawa na msaada ni mkubwa sana, kwa sababu utakuwa unapika chakula kwa wakati, kinaiva kwa wakati. Itakuwa inaturahisishia kwa sababu ina maana ukipika ile ni faster, hakichukui muda kama mkaa, unachukua process ndefu na muda mrefu sana. Itatusaidia kwa kupika chakula kwa haraka haraka sana.
Naitwa Evelyn Betueli Matee. Gesi ni nzuri kwa sababu kwanza matumizi yake ni afadhali kuliko mkaa. Kwa sababu kwanza mkaa unatumiza vifua sisi kama wanawake, na gesi itakuwa bora zaidi kulikoni mkaa.
Naitwa Milka Ramadhani Sembe. Itakuwa na msaada mkubwa sana kwa sababu upatikanaji wa mkaa ni mgumu sana.
Je, ni nini maoni yao kwa wamama wenzao?
Wanawake walioko hapo majumbani wajitahidi kufanya biashara, wasikae tu nyumbani kwa sababu fursa kama gesi itakuwa bei rahisi. Unasubiri nini nyumbani? Toka na wenzako jumuike kufanya biashara.
Na washauri wasikae. Sasa hivi wanawake wengi tunahangaika, tunajitafuta. Mwanamke hataki kukaa kama zamani, golikipa umekaa unasubiri, hapana. Unatakiwa utakalike, utafute. Fursa kama hii tumeipata, basi tusiache.
Watoke majumbani waje wajishughulishe kama sisi tulivyotoka kujishughulisha, kwa sababu ukikaa nyumbani mna mwanamke ambaye ni tegemezi. Wanawake wote sasa hivi tunajitafuta, tunajitafutia.
Wao kama wakina mama wana ombi gani kwa serikali juu ya matumizi ya nishati bora?
Nilikuwa namuomba Mama Samia Suluhu Hassan atukumbuke sisi wajasiriamali wanawake ambao tumeweza kutoka tukaanza kujitafutia kwa ajili ya tutafute hata vipato vya kuwapeleka watoto wetu shule.
Maoni yangu kwa serikali, wajitahidi kutufanyia mchakato huo mapema ili tusipate tabu wananchi wao.
Kwangu mimi, kwa maoni kwa serikali kupitia huu mpango tunashukuru kama utatimia, utatusaidia sisi kama wanawake mama ntilie. Na pia maoni yangu kwa serikali au kwa Mama Samia, atuangalie na sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, mama ntilie, atuwezeshe.